Tabora, karibu Toronto.
Imekuwa inatokea kwa wakati mwingine, aidha kwa bahati mbaya au kwa kutokufahamu.
Ni kamishina wa maadili Jaji Mwagesi katika kikao kilichowakutanisha viongozi wote wa ngazi za juu mkoa wa Tabora, akiwakumbusha, anawaonya watumishi kuangalia thamani ya zawadi wanazopokea na maadili.
Kwa baadhi yetu kutoa maelekezo au maamuzi kuhusiana na masuala ambayo labda hayako ndani ya mamlaka yetu. Tunashauriwa kujiepusha na shughuli ambazo zinasababisha mgongano wa maslahi. Inaruhusiwa kupokea zawadi hadi shilingi 200,000, lakini kama zawadi ina kwa makadirio yako unaona kwamba inazidi kiasi cha shilingi 200,000, hiyo zawadi inatakiwa uikabidhi kwa afisa wako masuhuli, yeye ndiye anatakiwa aitolee maelezo.
Musa Chaulo na Luis Kitabula ni miongoni mwa viongozi wa serikali katika kikao hiki. Nikawauliza kwa nini baadhi ya viongozi wa umma wanakiuka maadili.
Serikali yetu imeweka maadili mazuri tu ambayo sisi kama viongozi tunapaswa kufuata, lakini baadhi yetu tunayakiuka kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kutaka kujilipikizia mali, na ndio inasababisha sisi tukose maadili na kujiingiza katika vitendo vile ambavyo vinakatazwa kisheria, vinakatazwa na serikali yetu. Tukifuata maadili, nchi yetu itakuwa vizuri, na hata utendaji wetu wa serikali, utendaji wetu kwa wananchi utakuwa wenye manufaa na taratibu zile ambazo zimewekwa.
Mimi nadhani ni makuzi ya mtu, lakini vile vile na tabia ya mtu kubadilika baada ya kwamba amekuwa kiongozi. Unaanza kuwa na kiburi, unaanza kuona kwamba kiongozi wewe ndio kila kitu, ndio unasahau ulikotokea. Elimu iendelee kutolewa, lakini vile vile viongozi tuendelee kila wakati tuwe tunajikumbusha kila siku asubuhi, ama kwa sala, kwa ibada, kwa namna yote ile utakavyoweza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Burian anaeleza mikakati ya kudhibiti ukiukwaji wa maadili hayo.
Tutashusha hii elimu katika ngazi mbalimbali, kuanzia sisi mkoani, lakini katika wilaya zetu mpaka kule katika serikali ya kijiji, kwa sababu na tuseme kwamba maudhi mengi au dhuluma inaanza katika ngazi ya chini kabisa. Unakuta mtendaji anakuwa kama vile yeye ndio Mungu mtu, ama unakuta mfanyakazi mtumishi katika halmashauri au katika ofisi yangu hapa, mtu anaweza kawa anakuwa na kiburi, ajibu watu vizuri. Hayo ni mambo ambayo sisi hatutayavumilia kabisa, na mimi binafsi sitakubali niyaone katika mkoa.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.